Kupitia huyu nataka makuhani wote wote tupokee nafsi ngapi? Moja ya Mungu Baba. Sawa jamani? Hakuna anayependelewa kuliko mwingine. Sisi wote ni wazaliwa wangapi? Wa kwanza. Sema Mungu Baba, lango la leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya South Africa, kwa ajili ya Botswana, kwa ajili ya Mozambique, kwa ajili ya Malawi, kwa ajili ya Zambia na mataifa mengine yote ambapo kanisa limefunguliwa. Tunakushukuru kwa kuwa wote leo wamepokea nafsi ya kwanza ya Mungu. Hakuna anayependelewa kuliko mwingine. Sisi wote ni nafsi ya kwanza ya Mungu Baba, pia ni wazaliwa wa kwanza kwa damu ya Mungu. Imekuwa. Mungu akubariki. Mwambie Mungu nakushukuru, nimepokea nafsi ya kwanza ya Mungu Baba. Kuanzia sasa hivi nitajua. Alafu ngoja niwaambieni hivi. Niwaambie kitu. Kama huna anayekurekebisha basi wewe ni sasa na nani? Ni mbuzi au ni nani? Yaani kama huna yeyote anayekuambia bwana tunapita hapa, wewe ni mtu. Si afadhali hata mtu. Wewe ni mnyama kabisa. Yaani lazima ufurahie kuonywa. Kwa sababu ukiwa na baba, ukiwa na mama ambaye hawakuambii pita hapa, kweli ni baba huyo? Kwa hiyo basi naomba mfurahie kuonywa na kurekebishwa na kuelekezwa. Huo ni upendo. Sasa mnaniangalia kwa kunitisha hivi. Kwa nini mnafanya hivyo lakini? Msifanye hivyo bwana. Mbona mimi nawapenda jamani? Haya, sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa upendo wako. Leo tumepokea kabisa nafsi ya kwanza ya wewe Mungu Baba. Kuanzia sasa hivi tutapendana, maana ukijiangalia Mungu Baba utajiona wewe ndani ya kila mmoja. Kuanzia sasa hivi, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, koo zote, makabila yote, lugha zote, mataifa yote, mabara yote, ni nafsi ya kwanza ya Mungu Baba imetamalaki kwa damu ya Mungu. Imekuwa kwa kweli. Sasa Mungu Baba ni jina lako, nafsi ya kwanza ni jina lako, unastahili kuinuliwa. Hapa ulicho nacho tayari, ila naona itabidi leo sadaka uliyoiandaa nadhani tutaitoa wakati yeye amemaliza, maana tumesimamisha tu ile ya kusudi. Sawa eh? Basi leo naona kuna mabadiliko ambayo Alikuwa anafanya. Basi namkaribisha kuhani utawala wa amani atuunganishe na kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Karibu.
Haya, shika neno. Shika neno. Asante mtazamaji wa Star TV ambaye ndio kwanza unaungana na sisi katika matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa The Pool of Siloam Church Mbezi Makonde. Nikukaribishe kwenye ibada maalum ambayo inafanyika hapa Mbezi Makonde kutoka The Pool of Siloam Church. Shika neno. Mtazamaji popote pale ulipo, leo Baba Mpaka Mafuta atakwenda kutuambia kuhusiana na uhalisia wa mbingu mpya na nchi mpya. Mbingu ya zamani, nchi ya zamani tunaviacha sasa. Mungu Baba anatuletea nchi mpya na mbingu mpya. Shetani, tunaambiwa shetani aligeuza lile kusudi la Mungu Baba alilokuwa amekusudia pale kwa Adamu katika bustani ya Edeni kwa ajili ya kulima na kutunza bustani. Yaani Mungu alikuwa na kusudi kubwa sana kwa Adamu kwa ajili ya kulima na kutunza bustani. Shetani akabadilisha mfumo wote kabisa. Shika neno. Lakini kama tunavyofahamu, maisha ya kutolewa mahali pazuri na kupelekwa kwenye miba na mbigiri. Kwenye miba na mbigiri. Sasa Mungu Baba amekuja kuishi nasi mbele juu ya nchi, Ufunuo 21:3, na ameturejeshea lile kusudi lake la kwetu, lile kusudi la mwanzo ambalo alikusudia kwa ajili ya kuishi sisi katika bustani ya Edeni.
Sawa.
Nikukaribishe mtazamaji basi tuweze kufahamu nchi mpya na mbingu mpya. Baba Mpaka Mafuta yuko hapa kutoka The Pool of Siloam. Mimi ni Beni Mwanata, utawala wa amani. Hii ni Star TV, karibu tuungane.
Shika neno mliopewa neema kubwa ya kutisha. Nakushukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye uko kwenye ibada hapa. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtazamaji ambaye yuko nje ya ukumbi huu. Lakini kwa kuwa tuko live na yeye yuko humu ndani, mafuta ni yale yale, upako ni ule ule, nguvu ni zile zile, baraka ni zile zile. Kwa hiyo lile kusudi ambalo Mungu amekusudia kutupatia leo na tangu mwanzo kwa kila mmoja aliyeko humu ndani na aliyeko nje lazima apokee. Ninakukumbusha tu kwamba wiki iliyopita tulibaki na mlango mmoja wa mema peke yake. Hapo ndipo ulipokuwa mwanzo wa mbingu mpya na nchi mpya. Mungu Baba asingekuja na mbingu za zamani na nchi ya zamani, ilikuwa lazima aje na mbingu mpya na nchi mpya. Lakini pia tunaposema mbingu hatumaanishi huko mawinguni, tunamaanisha mfumo wa uzalishaji. Na tunaposema nchi hatumaanishi ardhi, tunamaanisha basi zile rasilimali tunazotumia kuzalisha. Kwa hiyo naomba kila mmoja mshukuru Mungu kwamba leo akimaliza ibada, wewe uliyeko humu ndani na uliyeko nje unayefuatilia na hata asiyefuatilia, ataona kabisa mabadiliko yakitokea. Badala ya kuishi kwenye miiba na mbigili, ataona mambo ni mazuri sasa hivi. Kwa hiyo kwa kusudi hilo tu ambalo Mungu ametukusudia katika ibada ya leo, hebu kila mmoja mwambie Mungu ninakushukuru. Baba, kwa damu yako tunakubariki asubuhi ya leo. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Matendo yako yanatisha asubuhi ya leo. Tunakubariki kwa ajili ya wema wako. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Wewe ambaye kila itwapo leo unatupa vitu vizuri vya kuturekebisha maisha yetu yaliyokuwa yamepelekwa kwenye miiba na mbigili. Asubuhi ya leo tunakubariki, asubuhi ya leo tunakutukuza, tunakuinua. Ni Mungu ajabu na Israeli kuabudiwa. Wewe ambaye umeamua sisi tulioko ndani na walioko nje, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, walioko kila mahali, kuwapa maisha mazuri, oh, maisha ya bustani ya Eden ambayo haina mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakuna nyoka, hakuna hila, hakuna mkia wa nyoka, hakuna vumbi, hakuna asi, hakuna shahidi wa uongo. Asubuhi ya leo wote tunakushangilia kwa ajili ya kusudi lako na kuturejeshea bustani ya Eden isiyo na mti wa ujuzi wa mema na mabaya kwa kila mahali. Basi kama ilivyo kawaida yetu, tusimamishe kwa sauti moja Ibada hii kwa ajili yetu na walioko nje, na ibada hii pia tuisimamishe kwa damu ya Mungu Baba, ili na wale walioko nje, yumkini kuna anayetusikiliza akiwa anatetemeka na malaria, basi atakapokunywa damu ya Mungu malaria inayeyukia hapo hapo. Basi tushukuru kwa pamoja. Sema: Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya neema kubwa ya kutisha ambayo uliachia asubuhi ya leo mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya kusudi lako la tangu mwanzo ambalo leo unalidhihirisha kwa kila moja katika kumpatia mbingu mpya na nchi mpya. Hatutakumbuka tena mambo yale ya zamani ambayo yaliwahi kutupata mabaya, kama neno lako linavyosema katika Isaya 65 ule mstari wa 17, pia kama neno lako linavyosema katika Isaya 66 ule mstari wa 22, na kama pia neno lako linavyosema katika Petro wa pili ule mlango wa 3:14, ya kwamba tangu mwanzo ulikusudia kutuletea mbingu mpya na nchi mpya ambamo haki yakaa ndani yako. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kila mmoja mahali hapa anapokea sasa hivi uzalishaji kwa kanuni za Mungu Baba. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kila mmoja anapokea rasilimali mpya kwa baraka ambazo umeziachia wewe mwenyewe. Asante kwa ajili ya watazamaji walioko Dar es Salaam ambao na wao wanapokea mbingu mpya na nchi mpya. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya watazamaji walioko Pwani, Tanga, Kilimanjaro na Arusha, na wao wanapokea mbingu mpya na nchi mpya. Tunalibariki jina lako kwa kuwa watazamaji walioko Manyara, walioko Mara, walioko Soma, walioko Simiyu, Singida na Shinyanga, na wao asubuhi ya leo wanapokea mbingu mpya na nchi mpya. Hata watazamaji walioko Geita, Kagera, Kigoma, Tabora, Dodoma na Morogoro, asubuhi ya leo wanapokea mbingu mpya na nchi mpya. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya watazamaji walioko Iringa, Njombe, Songwe, Mbeya, Katavi, Sumbawanga, wanapokea asubuhi ya leo mbingu mpya na nchi mpya. Tunakushukuru kwa ajili ya watazamaji walioko Ruvuma, walioko Mtwara na Lindi, Unguja na Pemba, wanapokea mbingu mpya na nchi mpya. Watazamaji walioko Afrika ya Mashariki, Afrika ya Kati, Kusini mwa Afrika, walioko Magharibi, Kaskazini na pembe ya Afrika wanapokea mbingu mpya na nchi mpya. Tunakushukuru kwa ajili ya watazamaji ambao sasa hivi wako Uarabuni, wako China, wako Japan na wengine Asia yote, Australia, New Zealand na wengine Ulaya, hata Amerika. Sasa hivi wameamka wakihudhuria ibada hii. Tunawainua mbele zako asubuhi ya leo, na wao yale ambayo umeyakusudia katika maisha yetu, lango la leo katika ibada hii wayapokee. Asante kwa ajili ya maji haya tunayabadilisha kuwa damu yako, na ibada hii na uhalisia wa mbingu mpya na nchi mpya tunausimamisha kwa kila moja kwa damu ya yeyote anayehudhuria ibada hii akiwa na ugonjwa na udhaifu wa aina yoyote, aliyevamiwa yeyote kwenye moyo wake kwa chochote, msumari wa aina yoyote, uzito wa aina yoyote ambao uko kwenye moyo au akili au hisia au hiari au matamanio ya moyo wa yeyote, sasa hivi tunautungua kwa damu ya Mungu mwenyewe. Chochote ambacho kinasimamishwa sasa hivi kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kupinga uhalisia wa mbingu mpya na nchi mpya, kikutane na Mungu Baba uso kwa uso. Haya yote tunayasimamisha kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Haya yote tuliyotamka tunayasimamisha kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwa weupe, kwa wekundu na weusi, kupitia damu ya Mungu mwenyewe imekwisha kuwa. Sasa asubuhi ya leo, kabla hatujaendelea.